Showbiz,
Mipango tu, vitu hivyo vinawekwa sawa. Lakini pia si unajua mikiki ilikuwa mingi, kwa hiyo yes, kila kitu lazima ujipange. Yeah.
Natamani sana tuweze kurudi kidogo nyuma Anjella, kwa sababu ni moja pia wa mashabiki ambaye nilikuwa nakufuatilia sana. Anjella ni mengi sana tukaweza kufahamu, sitofahamu zilikuwa nyingi sana baada ya kuja kuachana project mpya kabisa ambayo inaitwa Blessing. Tuanze kwanza wazo la kwanza kuandika nyimbo ya Blessing. Ndani yake kuna mambo mengi sana tutaongelea. Tuanze tu mwanzo kwamba Blessing, nini maana Blessing? Blessing kubarikiwa. Anjella amebarikiwa nini?
Kila kitu ambacho nimekifanya kwa sababu nikiangalia nilikotoka, achana na kwenye lebo, vitu ambavyo mimi nimepambana navyo katikati, yes, mpaka nakuja kusema kwamba naachia sasa kazi. Hizo ni baraka tosha. Yes.
Mimi nataka kufahamu tena. Katika Blessing kuna watu wawili ambao wamefanana sana na Kajala pamoja na Harmonize. Na mule ndani ilisadikika kwamba story nyingi kwamba mtu ambaye alifanyikisha wewe kuweza kuondoka Konde Gang ni bibie Kajala. Kuna ukweli wote kwenye hili swala au ni tetesi tu kwa sababu haupo Konde Gang?
Mambo mitandao tu hayo.
Mtandaoni. Nilichukua kwa mara ya kwanza kusikia haya maneno.
Mimi kwanza mule jinsi nilichokiongelea, niligusia tu kidogo ambacho nimekipitia, lakini pia niliongea kwa asilimia kubwa nimegusia watu, jamii inayoyapitia. Yes, na ambavyo vinaendelea kwenye video. Unajua video ni kitu ambacho kina lazima utengeze kitu ambacho kitamvutia shabiki ili aweze kukaa kukitazama zaidi. Ndio maana nakwambia hayo mambo mitandao tu. Yeah.
Anjella ni miongoni mwa watu ambao anapendwa sana na watu. Kiukweli niseme hilo wazi kwa sababu ile video umeiachia tu ndani ya muda mfupi, reaction ya watu umeweza kuiona. Hii ilitokana na watu kukumisi sana au ilitokana kwamba okay, Anjella ameondoka Konde Gang, acha tuone basi kitu gani ambacho pengine amekuja nacho. Ulihisi ni iko kwa video yako kufanya vizuri kwa haraka au nyimbo yako ya Blessing?
Hapo kuna kufikiria vitu vingi. Kuna wengine wanataka kuona umetoa kitu gani. Yes, kuna wengine wanasubiria kwamba baada ya kutoka kwenye lebo atakuwaje. Yes, kwa hiyo wengi naona kuna wengine ambao wana support ya kweli. Yes, kwa hiyo kila mtu na jambo lake.
Showbiz,
Bana, sababu ya ukimya wa Anjella ndo hiyo ambapo ametuambia na akachia Blessing, lakini pia kwenye Blessing kulikuwa kuna vitu vingi sana pale ndani, stories zikawa ni nyingi sana, vitu kibao. Sasa sisi tunataka tufahamu sababu haswa sasa ya kutoka wewe Konde Gang ni ipi, bila ya kukwepa kwepa, bila ya kupindisha pindisha. Anjella akafunguka.
Showbiz,
Sababu ni kwamba kuna sikukamilisha na album. Yes, lakini kwa kipindi hicho nilikuwa mimi ninaumwa, kwa hiyo ni jambo ambalo kimkataba ni sawa kwa sababu ni kazi tayari, ni biashara ya watu tayari. Yes.
So, biashara ya watu, kuna mkataba unasema kwamba katika kiafya mtu akipata tatizo lolote la kiafya astahili kuweza kuhudumiwa mpaka kuendelea pale labda alipoishia.
Kwa mimi jinsi nilivyoona ni sawa, kwa sababu unajua mambo ya mikataba ni biashara za watu, tena hizo ni hela ya watu hiyo. Yes, kwa hiyo sasa kama wao waliona kwamba hapa bwana, hapa tunafeli, mimi naona ni haki yao. Yeah.
Choka mwenyewe.
Hamna. Kuna mtu anayechoka pazuri jamani?
Baada ya Anjella katikati kwa pia akina Chidi pamoja na Kili. Mimi nikawa na maswali mengi sana kutoka kwa Anjella kwamba vipi Anjella, kwa sababu ni first lady pia wa pale Konde Gang. Ni mikataba hii ambayo wametoka hawa kaka zake, pengine yeye ana asilimia chache yote ambayo ameilipia, kwa sababu inasemekana kwamba mtu ukivunja mkataba manake lazima uweze kulipia percentage ya sehemu fulani. Kwa Anjella koje kwenda BASATA kuweza kuhakikisha kwamba unamlipa ndugu yetu CEO pale?
Hamna, wao si ndio walovunja, kwa hiyo mimi silipi. Yes, ila wao ndio walipaswa mimi kunilipa, lakini tuliomba kwamba watugaie digital platform zetu. Kwa hiyo sisi tulienda BASATA kwa sababu ya kutafuta solution tu. Yes, na kuona kwamba mwisho unakuja, kwa sababu sisi ni wasanii. Kwa hiyo jambo likiwa kimya lazima ufuatilie inakuwaje, kwa sababu sisi tunategemea sana jua. Yes, kwa hiyo sisi tulienda BASATA kwa ajili tu ya kutafuta solution. Yeah.
Sawa, mimi nataka pia uweke wazi kwa wale wote ambao pengine baada ya kutoka pale maneno yakawa ni mengi sana, na kuna story moja ulizushiwa sana kuhusiana na mambo ya gari. Nikasema hii pengine labda it is true kweli, ni kweli kwamba Anjella alichukua gari akaenda sehemu pia akaliacha na akarudi huku akapigiwa simu sana kwamba Anjella, mbona upokee simu gari la watu? Tuweke wazi, hii ilikuwa ni story tu au ni kitu reality?
Hilo jambo kwanza sitaki kuliongelea sana kwa sababu mambo yaliongelewa, kwa sababu hiyo kesi ipo kituoni. Yes, ni issue ya ukweli, lakini ni issue ambayo Ile gari mimi ndo nilisafirisha kila kitu, ikaja da, vifaa, kila kitu. Kwa mambo aliongea, kwa sababu hata polisi wenyewe walinipigia wakasema kwamba kwa nini wanaongea hivyo, wameamua kukuchafua wakati issue haipo hivi. Kwa hiyo mimi wakanishauri tu kwamba niende nikawashtaki. Yes, kwa hiyo issue ipo serikalini.
Sawa. Mapokezi ya Blessing yamekuwa makubwa sana, umetuletea ngoma na Kontawa. Mwanzoni kabla ya kujua kufahamu katika hii ngoma yako mpya nani yuko, ukatoa challenge kwamba nani atahusika katika hii ngoma. Kontawa amehusika katika uandishi wa hii ngoma yako?
Yeah, 100%. Amehusika 100%.
Imekuwa mara chache sana mtu kutoa credit kwa mtu ambaye amehakikisha kwamba ngoma yake imekaa vizuri. Ukaribu wako na Kontawa ulianzaje?
Mimi niliunganishwa na meneja wake. Meneja yake nilikuwa nafahamiana naye kitambo kidogo tangu enzi za THT. Yes, kwa hiyo ndo aliyeni connect na Kontawa. Yes.
Sawa, mapokezi yamekuwa makubwa sana. Tutarajie video yoyote very soon baada ya hii audio kutoka na kufanya vizuri pia.
Kabisa. Kwa hiyo ni support yao tu mashabiki, mimi nasikiliza wao tu.
Sikiza. Sema umewaka.
Asante.
Yeah, mahusiano yako pengine tunafahamu bwana, kuna watu wengi sana katika swala zima la mahusiano, hasa mastaa bwana, tunafahamu mahusiano yao. Lakini kwa Anjella imekuwa tofauti bwana, tujamuona shemeji Anjella. Nini shida kwani?
Wakati bado tukifika mtamjua. Sasa hivi niko single kwanza.
Single. Kweli?
Niko single.
Unamwambia nini mtu ambaye pengine anakutazama sasa hivi anahitaji kuweka mzigo kwa Anjella?
Ah, we. Mzigo gani? Ni hela kwenye biashara au nini? Niko single, nataka ni single kwanza.
Okay, swali langu la mwisho ambalo tunamaliza nalo kwenye showbiz. Tumeona kwamba kuna ugumu mwingi sana kufanya collab kwa watoto wa kike kwa watoto wa kike, lakini tumeweza kuona hapa kuna collab moja kati ya Mimi Mars pamoja na Nandy. Nataka nifahamu kwamba tunatarajie collab yoyote kati ya Anjella na mdada yoyote katika industry ya muziki.
Tuombe tu uzima.
Pengine exclusive unaweza kutupa ni nani?
Sasa jamani, si nitakuwa nimewachia ubuyu mzima. Wakati ukifika tu.
Okay, ongea na mashabiki zako sasa hivi kwa showbiz ambao wanakutazama kupitia ZamaradiTV.
Cha kwanza nawapenda, napenda support yenu. Naomba muendelee kunisupport, lakini pia nawakaribisha kusikiliza wimbo wa Respect nilomshirikisha Kontawa. Karibu.
Showbiz.